Ameenda wapi?
Mama ametoka ameenda kwenye shughuli zake.
Basi sawa. Mimi natoka leo, naomba nisongee ugali kidogo uweze kunikaa ndani kwenye hotpot.
Umekwamba dada hujafunga?
Sasa nifunge nini? Wewe si upo, nifunge mlango na alako upo hapo.
Samahani dadangu. Nataka kuongea na wewe.
Ongea nakusikia.
Kuna swali nataka nikuulize dadangu.
Wewe uliza tu mdogo wangu na amani.
Hivi tuko mwezi gani?
Sijui ni mwezi wa Ramadhani, sijui ni mwezi gani, lakini si mwezi kama mwezi mwingine tu.
Subhanallah. Wewe ni binti wa Kiislamu dadangu. Umelelewa Kiislamu. Umezaliwa kwenye dini ya Uislamu. Unashindwa kujua ni mwezi gani? Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Waislamu wote wanakuwa kwenye mfungo. Ni mwezi ambao Waislamu wanachuma. Wewe utachuma nini kwa mavazi hayo? Nakuomba dadangu, kama mdogo wako, naomba uingie ndani ukabadilishe hizo nguo, uvae mavazi ya stara, afu ndio uende uendako.
Nisikilize mtoto. Usijikute sasa umekuwa unataka kunipanda kichwani. Kwaona nichagulia mimi mavazi ya kuvaa. Kwa mimi nikivaa hivyo unatakaje? Au unaona nataka? Ingia ndani kwenye mabegi yangu, chukua nguo yoyote ambayo unaona nakufaa wewe. Kuna ndefu, fupi, vaa toka. Usitaki kunipangia maisha ambayo natakiwa mimi kuishi. Wala usitaki kunipangia mimi mavazi ambayo natakiwa kuvaa. Navaa kitu ambacho ninachokitaka, ninachokipenda. Sasa wewe kaa na sijui ni mahijabu, sijui ni maana maushungi meusi kama mwanga. Usitaki kunipanda kichwani. Na ni iwe mwanzo na mwisho kuniambia eti sijui hivi unavyovaa sijui hivi na hivi, utauponza.
Subhanallah. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba msaidie dada yangu, hajui alitendalo. Msamehe.
Subhanallah. Asnati, hivi wewe mtoto wa Kiislamu ni wa kuvaa mavazi kama hayo? Muogope Mola wako dada. Hii ni dunia, dunia isikudanganye. Dunia tunapita tu. Afu isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani, unavaa mavazi kama hayo mtoto wa Kiislamu, unatutia aibu Asnati. Mwenyezi Mungu hakufundisha mtoto wa Kiislamu kuvaa hivyo, ila kafundisha mtoto wa Kiislamu kuvaa jalibabi, kujistili kama Muislamu. Mavazi gani hayo unaovaa eh? Mbona unatukosea heshima sana sisi wanawake? Alafu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mche Allah.
Umemaliza? Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja Sada. Watu karibu umeweza kunifuatilia maisha yangu. Au kwa sababu wewe hiyo dini umekuja kuijua sasa hivi tu, na wewe manguo kuvaa manguo marefu moja kujua sasa hivi unataka kumpangia kila mtu mavazi ya kuvaa. Mimi sipangii mavazi ya kuvaa. Wala sipangii jinsi ya kuishi. Nikifa tutazikwa kaburi moja mimi na wewe. So subhanallah, astaghfirullah, ndio nimekwambia nikifa tutazikwa kaburi moja mimi na wewe. Alafu mimi ngoja naongea hapa, nimekutana na rafiki yangu, labda tupige story, unaweza kuniambia sijui mtoto wa Kiislamu, sijui mwezi wa Ramadhani. Wewe ndo wa kwanza kufunga au kifunga nafunga dunia nzima yote unaibeba kichwani kwako? Hem, nisikilize kwa makini. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho. Acha kunifuatilia maisha yangu, niache jinsi ninavyoishi, naishi nitakavyo, siishi atakavyo mtu. Sijui umenielewa?
Ya Rabbi, msamehe mja wako ya Rabbi, hajui alitendalo.
Kwanza nishukuru ustadhi kwa kuweza kutumia muda wako na kuja kunisikiliza, kwa kuacha kazi ambayo umeagizwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Jambo kubwa ambalo limenifanya leo nikute hapa, kuna mambo machache ambayo nilitamani kuyajua. Naamini kwamba unafahamu mpaka sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi wa ibada ambao Waislamu wote lazima tuwe kwenye ibada ya funga. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nilihitaji kulijua kutoka kwako ustadhi, ni mambo gani ambayo tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanaweza yakampendeza Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza mimi nikushukuru, umeona, nikushukuru sana, na pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha mimi na wewe kukutana, sio kwa ujanja wangu wala sio kwa ujanja wako, ni kwa ujanja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala jaala fi ghula. Bwana Fei, jambo ambalo unalohitaji kulifanya kwa mkeo na mke wako pia, jambo ambalo anahitaji kulifanya kwako, kwanza kuweni na subira. Kuweni na subira katika ndoa yenu. Msipende kugombana wala msitukanane. Pindi tu mtakapokuwa na subira, basi kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ma'as sabirina, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Pindi utakapokuwa na subira wewe na mkeo pia kuwa na subira, basi kila kitu kitaenda sawa sawa. Pia jambo lingine la kukuongezea, sawa, mpende mke wako, ipende familia yako, lakini pia Mwenyezi Mungu amesema wabil walidaini ihsana, na muweze kuwafanyia wema wazazi wawili. Si unanielewa Bwana Feisal? Lakini jambo kubwa zaidi mnalotakiwa kulifanya ni wewe pamoja na familia yako ni jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya ibada, hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nitajeni nami nitakutajieni. Mimi nadhani kwa hayo machache Bwana Feisal, naomba utosheke nayo na pia ukayafanyie kazi. Lakini pia ukiona jambo lingine pia linakutatiza, basi unaweza ukanifuata na kuniuliza.
Mimi nishukuru kwa kunipatia elimu kubwa kama hiyo. Hiyo ndio elimu ambayo mimi nilikuwa nikihitaji kutoka kwako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na akutie baraka sana kwenye kazi yako. Mimi nisikupotezee muda. Naamini mpaka sasa hivi wapo wengi wanakusubiria madrasa kwa niaba ya kwenda kuwapa elimu kama hii ambayo ulionipatia mimi. Mimi nikuruhusu na niseme nashukuru. Naamini kwamba wakati mwingine tutaonana inshallah.
Sasa inshallah, wala hakuna tatizo, tutaonana.
Inshallah.
Tutaonana katika swala ya magharibi.
Shukrani sana.
Haya inshallah. Haya.
Bana.
Unasemaje?
Sasa mbona unaondoka bila kunicheka daftari?
Eh. Hiyo yenyewe unaikumbuka. Lakini mambo mengine ah. Yaani unajua nilifikiria labda unavyoninyimaga tendo langu la ndoa ndani kwamba inawezekana hata mchana mazingira kama haya kufuturu na uwezo wa kujimili mwenyewe tu ukajemelea ukafuturu. Kumbe hata hilo uwezi.
Sasa mme wangu, masuala ya tendo na masuala ya futari hapa yanaingiaje mme wangu?
Eh. Yawe yanaingiliana, yawe hayaingiliani, mimi hayanihusu. Sawa?
Yanakuhusu mme wangu, lakini wewe si ndio mme wangu. Nisipokuomba wewe nikamuombe nani?
Kweli.
Bana. Mme wangu. Mme wangu.
Mke wangu.
Abe.
Hebu mlete mtoto wangu. Mke wangu.
Abe.
Nimeangalia kanzu unaponiwekeaga sijaiona. Juu ya kabati pia na penyewe sijaiona. Umeiweka wapi?
Zipo pale juu ya kamba.
Haipo. Mpaka nakuja kukwambia ujue nimeikosa.
Basi samani mume wangu, nilizinyoosha nikaziweka sehemu nyingine pale pembeni ya begi pale. Ndio zipo.
Basi sawa.
Au nikakuletea mwenyewe?
Kaa tu, wala tusiende kunichukulia, nitaenda kuchukua mwenyewe. Sawa. Wewe. Wewe nini? Unaanza kulia. Haya.
Naona tu umekaa hapo umetulia. Huna hata habari. Yaani haujui kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, inatakiwa ufanye nini kama mtoto wa kiume. Hivi wewe utakuja kubadilika lini? Eh?
Mpaka Mungu pale akishuka sabillahi.
Subhanallah. Sasa sikiliza nikwambie. Humu ndani kwangu sifugi mataila. Unaona huwezi kufanya ibada, huwezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba uchukue kila kilichoko chako uondoke. Naona nimemaliza.
Umemaliza kuongea. Eh? Shasikia sister. Ama swala maswala yako ya kuswali si kusali, mimi sielewi. Umesikia sister wewe? Wewe ukiswali ni sasa mimi nimeswali. Eh bwana, siwezi kwenda msikitini kwenda kuswali. Nenda zangu kijiweni kupiga vitu vyangu. Sabillahi, swadata kabisa. Sister, fanya mambo yako.
Yaani nishindwe kutafuta mali zangu mimi, nikae natafutia mjinga kama wewe. Usoweza, usojua mambo ya Kiislamu yakoje. Hivi wewe una akili gani? Utakuja kubadilika lini?
Sikia sister. Hizo mali zako ambazo wewe msikitini si unaweza kuzifuata kila siku sabillahi. Nenda kazi swali, si kazi swali, si sobata, si vya nini sabillahi. Nenda kaite hizo mali nizione msikitini, iti msikitini mundani. Nikiziona mundani ndo nitaenda msikitini. Sasa sikia. Sitaki uniletee mambo ya kiselesele tu hapa. Sasa kimesikia sende, oa, jichane nitakupiga bisu wewe. Shavuruga mza kusabillahi. Usinivuruge mwanangu, au sio? Oya. Oya.
Sasa hiyo mibisu yako hiyo utatafuta kumpa. Sijui unanielewa? Humu ndani utahama. Hutaki kusali, hutaki kufunga. Ndani kwangu hama.
Sasa nasema hivi, ama zako ama zangu. Humu ndani siondoki na msikitini siswali, shasema. Cheki kichwa kile.
Da.